Okay, yes sir. Leo nipo live ni Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa EPA TV Nyarugusu Camp. Leo live tukiwa maeneo ya shuleni tutafanya school challenge, na hapa leo tumeshamaliza, tunaendelea na challenge zingine. Okay, tuko na ndugu jamaa na marafiki ambao tuko nao hapa mbele ya kamera. Tuna blaza, tuna ndugu zetu wengine kama hawa mnawaona. Tuanze salamu na blaza. Habari za saizi kaka?
Ah, mzuri sana.
Kwema. Vipi mishi?
Ah, zipo fresh.
Unajishughulisha na nini? Naona leo upo hapa, labda kuna kitu gani kile ambacho kimekuweka hapa?
Ah, mimi nakuja hapa kufunga tu upepo hapa.
Kuchukua upepo yani.
Eh.
Na labda huwa unajishughulisha na kazi gani?
Ah, mimi na kazi za kuposti nguo, viatu, ndo kazi zangu hizo.
Na vipi changamoto unakutana nazo kwenye kazi zinakuwaje kwani?
Ah, nashukuru Mungu tangu nianze masuala yangu hayo ya kuposti sijaipitiaga kwenye changamoto kalikali, ila kuna changamoto ule mdogo mdogo tu ambavyo hawezi ukanipa stress sana kivile.
Kuna pale unapokuwa unaposti mzigo, labda unatarajia utafika kwa mtu afu baadaye mzigo unapotelea njiani. Vipi yule ambaye unamwagizia mzigo huwa yupo kwenye situation gani? Anakuamini au vipi, au unakuwa kuna yale maneno maneno yale?
Yaani mimi nikiagiza mtu mzigo, kwanza huwa naagiza mdogo wangu kwa sababu nini, tunaaminiana na mdogo wangu, ndio hivyo.
Kwa huwa una 100% kwamba mzigo ukiuposti wewe unafika kwa muhusika bila shida.
Yaani bila shida kabisa.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote?
Sijawahi kabisa.
Vipi mafanikio yake pale unapokuwa unapata zile maokoto nini, mambongo, mafranga, mamunini ingia mfukoni pale, unakuwa unajisikiaje kwanza?
Ah, nasikia sawa kwa sababu ndo maisha, maisha bila hela hakuna maisha hapo babu. Hela ndo kila kitu.
Kwa labda hiyo kazi unaona inafaa.
Hiyo kazi kwangu mimi inafaa na hata kwa wengine pia inafaa.
Na labda sasa hivi ushakuwa na miezi mingapi toka uanzie kazi yao, labda una miaka vipi
Mimi nina mwaka mmoja na miezi 7.
toka umeianzia? Na unaona inalipa.
Inalipa kabisa.
Kwa kidogo inaingiza kipato.
Afu sio kidogo, inanipa kipato kingi tu kabisa.
Au kuna kuga zile staili za kuwapiga. Nitaposti mzigo nimeweka kilogramu 15 huku na kuja kwambia bana zimetoka kilogramu 17 hapa, sijui kilo mbili zote zile za juu unapiga.
Unaona sio kupiga kwa sababu vitu kama hivyo bana vinani sana, yani we mwenye mzigo wako uwe najiamini, sio tu unadanganya wateja, utakuwa unaharibu uteja wako.
Mteja wako.
Wewe unafanya tu serious pale, sio tu unawapiga kiani kimzigo kina nini nini, hapana.
Ndio.
Wewe fanya tu serious ili wateja nao wazidi kufanya nini, kufurahi, ili uzidi kupata wateja wengi sana.
Ndio. Kwa hiyo unaona kizuri ni kwamba haitakiwi kuwa na kipimo cha kufanya kazi. Yaani inatakiwa tu kidogo uwe uko mwaminifu kwenye kazi yako ili mradi uwe unapata watu wengi.
Uaminifu tu sana. Kabisa uaminifu kwenye kazi ndio sawa.
Kwa hiyo ukikosapo uaminifu unakuwa tayari umepoteza kitu.
Yaani ukikosa uaminifu kwenye kazi, yaani ukitoa uaminifu kwenye kazi, yaani hapo kabisa hata kazi yako haiwezi kaendelea.
Ndio. Okay. Asante sana, tumeshukuru. Na labda una lipi la kuambia ndugu jamaa na marafiki wale ambao huwa wanaposti mizigo na wale ambao unapata connection zao, labda una lipi la kuwashukuru au la kuambia?
Mimi naweza nikamwambia tu masuala ya unyanyasaji kwenye mambo ya kuposti waache kabisa, wawe kama mimi, waniige mimi.
Ndio.
Kwa jina langu naitwa Dani Mwanambuka.
Ndio.
Naishi FA hapo F1, F ya kwanza.
Ndio.
Wanaopenda kupata vitu vikali vikali kama nguo, viatu, wafike F ya kwanza hapo wataniona.
Kwa vitu vipo.
Vitu vipo kabisa.
Konki sana, amazing. Okay, asante sana kwa muda wako.
Poa poa babu.
Okay. Safi sana. Tulikuwa na ndugu na tunaendelea na hawa ndugu ambao wako hapa. Mojawapo ya watu ambao wanafanya kazi ya kujishughulisha ya kuuza vitu, yani vitu mbalimbali viko hapa. Labda tuseme, labda unaitwa nani ndugu yangu?
Denis.
Dennis. Na upande wa pili unaitwa nani?
Naitwa Obama, jina maarufu Chino.
AKA Obama Chino. I say Chino wana man. Ndio wewe au vipi, au hilo ni jina tumechukua?
Hilo ni jina tu nimechukua kwa sababu ya umaarufu tu.
Hapa kulikuwa kuna swali moja kama challenge kubwa ambayo tumetembea nayo leo kitaa. Hivi kati ya kilo ambazo zinaenea ni 50 za maji na ni kilo 50 za mahindi, hipi ambayo itakuwa ni kilo nzito zaidi kuliko zote?
Kilo nzito zaidi itakuwa ni ile ya mahindi.
Labda kwa upande wako ndugu yangu wewe, kilo 50 za maji na kilo 50 za mahindi, ipi ni nzito?
Mahindi.
Na inakuwaje mahindi kuwa ni kilo nzito zaidi kuliko maji?
Bado sijaelewa swali.
Mahindi yanakuwaje mazito kushinda maji?
Kwa sababu maji yako katika ndoo na mahindi yako katika saki, alafu kilo 50 za mahindi na kilo 50 za maji hauwezi ukazilinganisha.
Haziwezi zikalinganishwa. Mahindi si unaweza ukaweka kwenye ndoo
Unaweza ukayaweka.
na maji si unaweza ukaweka kwenye ndoo.
Ila maji hayawezi ukaweka kwenye gunia.
Ndio, hiyo inaeleweka.
Sasa hapo mihindi
Na kuna magunia ndio anaweka maji.
hapo tunaelewa. Sasa mimi kivyangu nimeona mahindi ndio mazito kivipi? Yaani hapo tuseme mahindi hata yakiwa sawasawa, hata mahindi 30 yanaweza kuwa sawasawa kilo na ndoo ya maji. Yanaweza. Kwa sababu mahindi 30 hayawezi yakaenea kwenye ndoo. Yaani ndio hivyo.
Haya, sawa. Labda hii kazi ambayo unaifanya wao unaona inakuingizia kipato au vipi?
Inaingiza kipato.
Labda una lipi la kuambia wale ndugu jamaa na marafiki ambao labda wajishughulishi na kazi zozote zile, wamekaa nyumbani tu kusubiri fulani ametoka, tunakuja kupitia nani dumu lake lile alikuwa ameliacha nje, tunaenda nalo tunaweka ndani. Kidogo umetoka hivi simu imeenda. Wale ndugu zako unaweza kuwashauri lipi?
Mimi nawashauri hivyo wanavyovifanya sio vizuri. Leo anaweza kachukua kimoja, ila kesho anaweza kachukua hata buku, ila kuna watu ambao hawawezi wakavumilia. Unaweza ukamwiba buku, ila sababu ya buku akakuua, na kuna mtu unaweza ukamwiba simu akakalia tu kimya. Ila hivyo vitu sio vizuri, kwa sababu sio kila mtu ana roho za kufanana na mwenzake. Unaweza kukutana na mwingine ambaye ana vya kwake, yani ana nia hata aibiwe hata 500 anaweza kaua hata mtu. Ila kuna mwingine hata umwibe laki, hata umwibe vitu gani, yani anapuzia tu, anaona tu kawaida. Ila watu hawalingani, vitu kama hivyo sio vizuri kuvifanya hivyo.
Ndio.
Mimi nawashauri vitu kama hivyo waache kabisa, wajishughulishe na kazi za mikono. Yaani watafute hela kupitia nguvu zao kabisa.
Waache kuwa na kazi ya kuiba, kufanya nini, yaani kudhulumu, mambo kama hayo hayatakiwi.
Wanaweza wakamuona mtu kama hivi anauza barafu anamdharau, huyo yani huyo hana brandi yoyote, ila yeye anaiba anajikuta ana brandi, ila kuna siku tu ataibika, brandi zote zitaisha, hata ndani hatakuwa anatoka tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa namshauri mtu ambaye anafanya kitu kama hicho aache kabisa, sababu sio sawa.
Kwa cha kuwashauri ni kwamba waepuke kuwa wezi, waepukane na wizi.
Waepukane na hivyo vitu, yani wawe hata washughulishi wa kufanya kazi za mikono.
Ndio. Asante sana kwa muda wako na asante kwa yale machache na mengi ambayo umeyazidi kuyatoa kwa leo, kuwaambia ndugu jamaa na marafiki ambao leo wapo live kwa kufuatilia ndugu Obama Chino. Asante sana kwa muda wako.
Asante na wewe.
Okay, safi, ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyara OG. Nyuma kamera yupo MJ Brother G, watu ambao wamesababisha mpaka leo tunazidi kutamba, tunazidi kushamiri na tunazidi kuwaka tukiwa na channel yetu ya EPA TV. EPA TV nguvu moja, se amani ipo, eneza popote amani. Wapi amani yako ipo, ndugu jamaa na marafiki? Wale ambao hamjasabu channel yetu pendwa ya EPA TV, ni muda wako pendwa kusabu channel ya EPA TV ili uwe unapata vizuri vinono vinavyotoka every day. Asante kwa kuchagua EPA TV. Bye bye.